Usiku kuamkia leo ulikuwa ni siku mzuri sana ambao ulikuwa ni usiku wa tuzo za Trending Award, ambapo wasanii wengi wameweza kuwin na baadhi ya vipengele nitakutajia vichache sana ambavyo vimeweza kuwin, ambapo Maadui wameweza kuchukua Maadui Remix kumradhi, imeweza kuchukua tuzo ya kolabo bora, lakini pia Kirui Bisoshi wameweza kujitwalia tuzo nne, mojawapo ikiwa kwa chipukizi bora akichukua Bob GM, lakini msanii bora wa kike akiwa ni Bimdada Dogo Zoo, lakini pia wimbo bora ukitokea tena pale pale Kirui, track la Natuona limeweza kuhusika kuchukua tuzo ya wimbo bora, lakini na tuzo ya nne ikienda kwa msanii bora wa kiume ambaye ni Nyagoman. So hizo ni tuzo nne.
Lakini ameshindwa kura, kuna kama kura tano sijui tano sijui ngapi ameshindwa. Ukitaka nikutumia hata details kwenye WhatsApp unaweza nikakutumia sasa hivi ukaona.
Mm. Ndio somba wataniagizia tu.
Ya, na hii haina eti labda pengine unaweza ukabadilisha matokeo kumpa mtu fulani kura nyingi, hapana.
Mm. Mhm. Mm.
Simu zikiwa nyingi huko zinazopiga kura ndo huku inakuwa vile vile. Ni kutokana na email zako.
Ndio.
Sasa siwezi kufuta kura ya mtu na siwezi kuongeza kura ya mtu.
Mm.
Yaani hata nifanye nini, kwa sababu ni email ndo zinafanya kazi hapa.
Mm.
Ya, na siwezi kuongeza namba. Kifupi siwezi kuongeza email zingine ambazo hazikupiga kura. Na ndio maana hata huko kwenye simu yako ukipiga kura na inapotea moja kwa moja huioni tena.
Ndio. Mm. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho mimi kinanisumbua ni kimoja.
Mm. Mm.
Ya, huyu ni brother yangu na mimi niliwaambia wakubwa, nikawaambia sasa wakubwa wote bahati nzuri ni watu ambao wanaelewa mchango wako kwenye muziki na kwenye sanaa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo haikuwa swala la kuongea nikae chini niumize kichwa niongee sana nifanye nini, hamna.
Mm.
Niliwaelekeza tu kwenye hichi kipengele anayestahili yupo. Na bahati nzuri wote walikuwa wamekuwekea wewe mawazo, hichi kipengele mshindi yupo. Na Singomaza ni wimbo mzuri, na ukiangalia umekuwa na mauzo makubwa. Licha ya mauzo uliimbwa vizuri, ukasikilizwa, lakini pia ulitengenezwa vizuri.
Mm. Ndio.
Ya, tukajaribu kufuatilia chimbuko la Singomaza.
Kwa.
Sisi tuligundua Singomaza ni wimbo ambao uliwahi kuimbwa kale, lakini uko tofauti kidogo na huu wa kwako, lakini uliwahi kuimbwa siku za nyuma.
Mm. Mm. Yaani tulichukua niseme melody. Hii ilikuwa inaitwa Dadaremi.
Ya,
Sisi tukafanya yani beat ndo zilioana.
naikumbuka.
Kwa maana tulichukua mapigo ya beat tu basi.
Ya, I mean, kwa baada ya kufuatilia kila kitu
Mm. Mm.
Baada ya kufuatilia kila kitu tukaja tuka prove kwamba unastahili kuwa mshindi.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kwenye hicho kipengele chako brother, mimi nisikufiche.
Mm.
Unajua wanasemaga sijui mkiongozo mbele ya hawajakosea.
Ndio. Mm.
Ya, ile kusema kwamba mzungu wako mbele hawajakosea, na sio kwetu tu, hadi Grammy huko naona Diamond anakosa kuwania tuzo ya Grammy, lakini yule mzee aliyemshirikisha Pounds Dollars ile nyimbo yake, yule mpiga zeze hivi ameteuliwa atawania Grammy.
Hiyo ni kweli. Mm. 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 Ndio. Ya. Mm. Ndio.
Na ukiangalia rekodi nzima ya huyo mzee, kazi kubwa ambayo aliwahi kuifanya ni ya yeye na Diamond.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba ukiwa na mzungu wako mbele ndo kuna faida kubwa unaipata.
Hiyo ni kweli ndio.
Yeah.
Mm.
Sasa mimi ni kama mzungu wako mbele kwa sababu nimekufuata na kukuambia ya kinachoendelea, na majibu nitakutumia utayaona kwenye WhatsApp.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa huku mimi napigwa vita,
Ndio.
napigiwa simu nyingi sana.
Na maartist au mabosi wetu tu huko.
Angalia mabosi wa Ulaya na maartisti wa huko huko.
Ndio. Ndio.
Kwenye kipengele chako kuna simu, kuna baadhi ya vipengele yani vina simu nyingi sana, kwa sababu ukiangalia kipengele cha wimbo bora ni kipengele kikubwa sana.
Ndio.
Ya, ukitoa kipengele cha msanii bora, kipengele kinachofuatia ni cha wimbo bora.
Mm.
Sasa Mama Shamo nitapitia kipengele kinachofuatia ni kutoka kipengele cha msanii bora, kinachofuatia ni cha wimbo bora, kwa sababu ndo vipengele vikubwa ambavyo huwaga vinaangaliwa mwaka.
Mm. Ndio, ndio. Ya.
Sasa huku natolewa rushwa basi, nisikufiche.
Ndio. Mm.
Ya, natolewa rushwa.
Mm.
Kila mtu anakuja na ya kwake. Kuna wa 200,000, kuna wa 150,000, kuna wengine wanajidai nitawafanyia promotion na nini, wengine nitawauzia kadi, wengine, kila mtu anakuja na la kwake.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini sasa sisi tunataka kufanya kitu, mshindi akionekana fulani ndo mshindi, hata watu mtaani waseme kweli huyu alistahili kuwa mshindi.
Mm. Mhm.
Ehe. Kila anayekuja na maneno yake, sisi tunamwambia tupambana, omba watu wakupigie kura na vitu vingine.
Ndio. Mm.
Lakini kuhusiana na swala la kutugeia hela ili ushinde ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Yeah. Sababu tukisema tupige mahesabu ya hela, gharama ambazo tumezitumia kwa hii trophy moja tu ni hela nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba eti mtu unionge na mimi nirizike tu kwamba nimeongwa na msanii ili ashinde, ni ngumu.
Ndio. Ni ngumu ndio.
Yeah. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kujisumbua. Cha kufanya wewe pambana ili upate kura nyingi na nini hivyo yani. Sasa ni hela nyingi brother, na sisi ni binadamu.
Mm. Hiyo ni kweli.
Umeona?
Mm.
Sitachukua hela ya mwingine mtu, lakini nataka wewe mshindi uliyekamilika.
Ndio.
Sisi tunafanya hivi vitu ili kupata nini? Kupata walau kitu, mdomo uende kinywani.
Mm.
Sasa
Oh, sure. Nakusikia mwanangu.
ya, nilikuwa nafikiria kitu kimoja.
Okay.
Wewe unasemaje?
Fresh. Inakuwaje? Sorry kidogo.
Tunakataa hela.
Na subiri samahani lakini. Yeye nakusikia mwanangu wewe.
Tunakataa hela kwa sababu ya singomaza.
Mm. Ndio.
Yaani sawasawa na kukaribisha umaskini, lakini
Mm.
tunafanya kitu kwa haki ndio.
Ndio.
Ila sasa mimi nilikuwa nataka bro, na wewe unifute machozi mdogo wako.
Ndio.
Ya, unifute machozi walau. Unaelewa mazingira ya mjini hapa na nini. Japokuwa nimeletwa na mabosi lakini wanaharakati nyingi, na wewe ni mshindi.
Yanakusoma vizuri. Mm. Mm.
Umeona kama ni mshindi nitakuonyesha vilivyopo.
Ndio.
Mi mara ya mwisho kuangalia kufungua linki na matokeo
Mm.
niliacha kura chache kipindi hicho cha nyuma.
Mm.
Sasa hivi sijafungua, sijui vikoje, lakini niliacha mshindi Singomaza.
Mm.
Ni nyimbo ambayo ni nyimbo ya Anatuona ya ndio ilikuwa inaongoza, alafu inafuatia Singomaza.
Mm. Ndio.
Kwa nilikuwa nafikiria hivyo, yani sisi tushakubaliana meza itapinduka, sio ombi, ni lazima.
Mm. Ba
Mshindi ni P-Boy Striker kwa vigezo maalum vya sisi kama bodi, lakini pia kwa watu pia wanaona kabisa ni anastahili kushinda kitu fulani ni fulani.
ndio. Mm. Ndio ni kweli.
Ya, sasa sisi tumekataa brother, tumekataa hela nyingi, ni sawa sawa na kukaribisha umaskini.
Mm.
Yeah.
Kwa ni vyema sasa kwa kile chote tulichokikosa tukubali kukikosa, lakini kwa upande wako na wewe ujaribu hata kutufuta machozi walau na chochote kitu.
Ah.
Ya, mimi nakwambia kama mdogo wako, kama utanichukulia hizi, utanichukulia mwewe wa
Hapana, hapana. Mimi nakuelewa, alafu hizo issue ni kama unavyodai, kwa maana nilikuwa sielewi walopeleka hiyo issue ni wakina nani au imeshikiliwa na wakina nani. Lakini kwa sababu ulivyoniambia hapana, kila mtu na mzungu wake mbele, na maana wewe ni kama unakuja kunitonya taarifa fulani, so na ulidai kwamba